Parapanda Italia, parapanda. Ah, parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Habari yako? Habari? Habari yako? Kwema?
Ah, mimi sitaki mkopo bwana.
Na hatukopeshi. Jina langu naitwa Ngogwa. Ngogwa.
Ndio.
Natokea katika kampuni ya uhifadhi na kumbukumbu za maiti. Sasa nipo katika mitaa yenu hii leo, napitia rokoo za watu ambao hawajajiandikisha wala hawajaorodheshwa katika kitabu chetu kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu, kama kwenye misalaba vile, majina pamoja na tarehe pamoja na viwanja kwa ajili ya kuwahifadhi baada ya kifo. Kwa hiyo nimepita pita hapa, nimepata, nashukuru nimepata wateja wengi katika kampuni yetu. Sisi tuna huduma tatu zifuatazo. Kwanza tuna huduma ya kupata jeneza kwa wakati pale unapopatwa na msiba, kwa sababu ni kuhifadhiwa na kifo hakina taarifa. Unaweza kuwa hauna hela ukakopeshwa jeneza ukahifadhi ndugu yako au ukajihifadhi mwenyewe. Mwisho wa siku tukawa tunakata kidogo kidogo kwenye akaunti zako, kama una NSSF ni mwajiriwa au kama sio mwajiriwa, tunaweza tukakata katika vikao vya familia. Cha pili tuna inaitwa ni kama plate number, yaani plate name. Katika misalaba ile kuna misalaba yetu aina tatu. Kuna msalaba wa gold, kuna msalaba wa silver pamoja na misalaba ya hii ya nini ya cement. Kwa hiyo tunaandika majina yako, ubini wako, tarehe ya kufa na kuzaliwa katika plate number hiyo. Hiyo pia tunaweza tukakukopesha au tukakuuzia kesho. Na nyingine ni ya kuhitaji kupata kiwanja kwa ajili ya makazi yako ya kudumu. Kwa mfano labda wewe ni mzaliwa wa hapa, unatakiwa kuzikwa hapa na unakuta labda hakuna mahitaji ya hicho kitu. Kwa hiyo sisi tunaweza tukakutafutia hifadhi kwa haraka. Sijui mwenzangu unaitwa nani na naweza kukusaidia huduma gani? Brother,
Nitakurukia kichwa. Nitakurukia kichwa. Mimi naruka kichwa kama tumbili.
hii ni huduma? Hapana bro.
Naruka kichwa kama tumbili.
Hapana brother, utakuwa haujanielewa vizuri. Kwa sababu gani? Hii ni kampuni ambayo imesajiliwa kiserikali na ipo serious, kwa sababu watu wanakutana na changamoto kubwa sana ambazo zinapatikana katika hifadhi ya mwili wa marehemu.
We baba. We baba, mtu akiamua kukusikiliza haimaanishi ni punguani. Nimekusikiliza baba, wewe umeshamaliza tantalila zako, ondoka tena, mwepushe shetani. Sawa?
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa, ni sawa.
Mwepushe shetani, wewe ondoka tena. Sawa eh?
Lakini kwa mfano unakuta mtu mchana analala. Yaani pointi ni kwamba ubongo umechoka, na tatizo au mtu akiwa anakaribia kufa kinachoanza kuchoka ni ubongo. Kwa hiyo unaweza kuwa umewekeza katika kampuni yetu tukawa tunakata hisa.
Kwa baba, ukiniangalia mimi mtu akufa kufa.
Sio sana, lakini
Kwa nini unaanza kunihubiria vitu ambavyo havieleweki babangu eh? Yaani wewe kwani kupita tu kufanya biashara yako kwa amani hujakutana na misukosuko yoyote kwani haiwezekani baba?
ndio sasa ndio nashangaa unanipa misukosuko ambayo haina hata faida.
Ndio maana nasema upite tu nisije nikakuletea konvoi tu.
Nimeshawishika kukupatia hii huduma kwa sababu ni mtu
Mimi sihitaji baba, sihitaji eh? Sihitaji huduma. Sawa?
kwa naweza nikakufanyia hata promotion.
Nenda tu kwa amani, nenda kwa amani. Blaza, nenda kwa amani. Nitakung'oa meno. Kaka, nitakung'oa meno.
Mi nipo kiserikali,
Ongea, ongea, ongea kiserikali, ongea kiserikali. Hivi ndio siongei sasa, ongea kiserikali. Ongea tena. Ongea tena mambo ya misiba, ongea tena mtu kafa, kaburi, sijui kiwanja, ongea tena. Ongea. Ongea sio kuhusu misalaba, ongea. Kwa sababu naona tukiongea hivi kawaida nashindwa kuelewana. Ongea tena. Fanya tena kama unaongea. Ah, wewe zungumza tu.
naweza nikapata maji ya kunywa niondoke na maji nje natoka.
Maji hamna hapa. Maji hamna hiyo. Inatoka hiyo.
Asante, asante, mchana mwema.
Haya.
Parapanda Italia, parapanda.
Unajua hapa nini Ngogo? Natafuta mwanasheria.
Mwanasheria wa sheria ipi?
Mwanasheria ambaye anaweza akasimamia kesi, tukaifufua kesi na tukashinda tukalipwa mamilioni.
Wapo. Ukiwa na kesi yenye mashiko, kwa mfano mtu labda amebakwa,
Sio hiyo.
Nataka niende kamshtaki baba na mama.
Baba yako unamshtaki?
Kama
Hiyo hauwezi kutoboa. Sasa unamshtaki kwa sababu gani?
hii natoboa. Sikutaka kuzaliwa na wao.
Yaani kwamba kwa nini wamekuzaa wenyewe? Hapo sasa kama wamefuja
Hawajaniambia mimi. Yaani wao wamekubaliana wao kwa wao tu wananizaa mimi wakati takiwa.
alafu wewe hujawapenda.
Yaani takiwa mimi nichague. Sasa mimi nazaliwaje afu eti nakuwa mweusi, nakuwa huko eti au ni mpaka ufanye kazi.
Hujawapenda. Wenyewe walipendana. Wenyewe walipendana.
Hiyo mimi sikujua.
Iko hivi, wenyewe si wameoana, ina maana walipendana. Kwa sasa walitakiwa kushirikisha wewe kabla hajakuzaa.
Hicho ndio kitu ambacho natakiwa ili na mimi niwe na maamuzi yangu.
Unaenda kwa wakili unamwambia,
Mimi huwezi kaa eti nimezaliwa huku mimi mweusi. Ah, wewe namshtaki.
afu ila kuna kitu kingine hata mimi nishawahi kujiuliza. Kwani kuna faida gani ya kuwa tunafanya makazi? Unajua makazi yanachosha. Eti unatoka asubuhi unaenda kunagombania madaradara.
Ah,
Afu ukitoka kwenye daradara unashuka chini unaenda
hicho ndio kitu ambacho mimi nataka niwashtaki. Kwa sababu wewe mimi siwezi eti kwanza mweusi napigwa na jua. Umeona? Alafu tunatoka unaamka asubuhi unaenda kufanya kazi ambayo huipendi.
Kazi. Mimi kama hamna
Mfano mimi ningekuwa nakaa Marekani, ningekuwa nakaa Uingereza au ningekuwa nakaa Switzerland.
Paris. Paris ndo pazuri.
Uswizi.
Uswizi si kule wanatengeneza hela. Huko sawa.
Ningekuwa nakaa Uswizi, ningekuwa sifanyi kazi, ningekuwa nalipwa mshahara, ningetafutiwa mwanamke, naoa, nazaa naye, serikali inamsomesha mtoto na inanilipa mimi kwa kuzaa.
Huko sawa. Yaani ukizaa unalipwa.
Ala, ukipata mtoto tu unalipwa.
Nchi gani?
Si Uswizi, nchi zote za Ulaya zote.
Ukizaa tu unalipwa.
Ukizaa mwanaume anapewa hela, haruhusiwi kufanya kazi, anakuwa anaingiziwa hela kila mwezi. Yaani unasema bwana, mimi nataka mshahara wangu 800,000. Kwa hiyo unakuwa unapewa 800,000 kila mwezi, mtoto wako anasomeshwa na serikali.
Ila huko mama Mario wanakuwa wengi.
Sasa hiyo si malio wa serikali? Sio malio wa mtu mtu hivyo, wa serikali.
Yaani unakuwa kibenteni la serikali.
Serikali inakulisha inakuvisha.
Sema ni serikali ikikupenda na kupenda kweli kweli, kwa sababu nakuwa nakulipia kazi.
Wewe.
Ni eti kazi nakulipia kodi. Alafu nakulisha, alafu nakusomesha na watoto. Hilo unakuwa Mario la serikali.
Ndio maana nataka niwashtaki. Mfano, umeona Marekani. Marekani watu nyumba zao juu za maplastiki zile.
Zile nyumba za magorofa kama ile ya gorofa 140 na ngapi?
Hii plastiki ile.
Plastiki.
Plastiki ile. Kuna sehemu unabonyeza tu vitu vinajifunga kaka kaka kaka.
Hamna. Kana.
Hiyo unacheza na mzungu sasa. Unacheza na mzungu.
Kumi.
Hii mzungu.
Ila inawezekana kwa sababu gani? Kwa mfano hata hizi nani za kwenye Wachina, nyumba zao mbao
Sasa namba wenyewe sio kama vibao vya God Love.
si plus zile.
Sio Chief Good Love. C plus ile.
Si plus. Kwa hiyo kumbe mzungu, unajua mzungu ndo kamshinda Mchina. Kwa hiyo mzungu anaweza katengeneza hata gorofa la kumbe la plastiki.
Sio anaweza kutengeneza ndo magorofa yao ya plastiki mabox.
Ukikasirika tu unakunja kunja zako unahama. Kwa hiyo na kiwanja kwa hiyo wananunua bei gani?
Nini? Kule viwanja unakodi. Unakodi. Na kuna sehemu tu serikali inaamua muishi. Mtu bora uwe mbwa Ulaya kuliko hata kuzaliwa binadamu Tanzania. Wewe unafikiri we umeona, ngoja, kuna mbwa Ulaya mwenzio anakula kuku watatu.
Vya mbwa hapo hamna. Kuku, mbu.
Watatu. Mbwa.
Mbwa kwa mbwa sasa nikajua mbu.
Mbwa.
Unakuwa mbwa Ulaya. Sema ukiwa mbwa Ulaya kule unaweza kuwa hata unapata ile iPhone nini?
15.
iPhone 15 mpya hii. Unaipata, unakuwa lidogi fulani hivi ambalo usiwe kama mbwa wa Masepetu yule manunu.
Yeah, liko mtandaoni. Manunu sio Manunu, shoga yake yule. Manunu wa kike huyu. Ai, Manunu wa kike, shoga yake Manunu.
Kwa hiyo na kenye bado kabikra au na kenye kashaanza nani?
Najua basi.
Ila huyo akili ndo anaweza akakusimamia eti kwa nini umezaliwa na babako. Au babako atampiga makofi wakili.
Hapa ndo najiuliza wakili atamshtaki vipi baba?
Kwa mahakamani anasemaje eti mheshimiwa hakimu Nanga anasimama anasema anamshtaki babake kwa nini amemzaa. Hakimu anatoka kwanza.
Sasa hivi hamna mtu anaweza kunielewa, ila baadaye nikishamfunga au nikishalipwa fidia ndo mtanielewa.
Hamna, hata hakimu mwenyewe anaweza kukupiga makofi wewe na wakili yako. Kwa sababu gani ujue? Ujue anayekuzaa sio baba yako wala sio mama yako. Hiyo ni mipango ya Mungu. Sasa Mungu ndio unatakiwa umpigie simu uambie kwa nini uliwaambia wazazi wangu wanizae Tanzania?
Au basi bana, stori hizo achana nazo. Haya.
Mbaya.
Basi kwa sababu hatuna kazi ya kufanya.
Wewe mimi nikamshtaki baba nanga.
Nilijua ushaanza kuvuta bange. Maana stori za leo zilikuwa za kipumbavu. Wanacheza leo je?
Nani?
Hao wakina nani? Watu kazi.
Na gegedu.
Wanagombea mbuzi. Tuanze tunaweza tukapata nani tenda la kuuza maji.
Hapo ngoja nikakumbushie enzi zangu. Unajua mimi nishawahi kuchezaga kombe la kina Ronaldinho.
Hawakupi nani? Hawakupi nani?
Nishakuchezaga mimi Brazil. Brazil, nishakupata gadi namba. Mimi nishacheza mbona nini timu ya taifa ya Brazil ya vijana?
Brazil ya wapi? Brazil gani?
Brazil.
Yaani Brazil ya kina Ronaldinho na Gaucho.
Ah, sio ile ya mabibu mwisho.
Haya huko mabibi mwisho. Ningekupiga jiwe hii mbwa wewe.